Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kauli ya Nabii Kiboko wa Wachawi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hii ni baada ya kusambaa kwa taarifa za kufungiwa kwa kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi ambalo lilikuwa huko jijini Dar es Salaam maeneo ya Buza kwa Lulenge, na taarifa ambazo zimeenea ni kwamba kanisa la Nabii Dominic ambaye ni Kiboko wa Wachawi bwana lilikuwa likienenda mienendo ambayo kiukweli kama vile haistahili katika jamii, kwa maana kwamba mahubiri ambayo amekuwa akiyatoa Nabii Kiboko wa Wachawi bwana ilionekana kwamba kama vile ni mahubiri ya kuleta udhalilishaji, lakini pia ni mahubiri ya kuleta uchonganishi ambayo alikuwa akisababisha kufarakanisha familia mbalimbali ambazo zimekuwa zikishiriki kwenye ibada ya Nabii Kiboko wa Wachawi. Sasa kwa haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi bwana, mamlaka husika imeona kwamba hiki ambacho kinaendelea ndani hakistahili, na ndio maana ilifikia wasaa wa kulifungia kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi mpaka pale ambapo Nabii Kiboko wa Wachawi bwana atakapojibadilisha, lakini pia Nabii Kiboko wa Wachawi atakapofuata zile protocol ambazo zinatakiwa zienende kwenye mienendo ya dini kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa baada ya kuenea kwa hizi taarifa kuonekana kwamba Nabii Kiboko wa Wachawi alifungiwa, kulisambaa kwa taarifa zingine ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba Nabii Kiboko wa Wachawi bwana mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwenye haya madhabahu yake yamekuwa ni mambo ya kishirikina, kwa maana kwamba alikuwa akitumia nguvu za uchawi pia kuadaa watu ili waweze kuja hapo kanisani, lakini pia alikuwa akitumia nguvu za kishirikina pia kutabiri mambo mbalimbali ambayo watu wamekuwa akiyatokea, lakini imeonekana kwamba akitumia nguvu za kishirikina na wala sio nguvu za kiungu. Lakini watu walifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba ilikuwa kumuona Nabii Kiboko wa Wachawi kama huna shilingi 500,000 mkononi huwezi kumuona Nabii Kiboko wa Wachawi. Sasa maswali mengi yalikuwa yakijiuliza kwa baadhi ya waumini kwamba ni Mungu gani ambaye unaenda kumuona kwa pesa? Kuna nini ambacho kwa kinaendelea juu ya Nabii Kiboko wa Wachawi mpaka kuweka thamani kubwa sana ya pesa kiasi cha shilingi 500,000 kwenda kumuona? Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kiwashangaza watu wengi, na wengi kusema kwamba wanaipongeza mamlaka husika kwa hiki ambacho amekifanya kulifungia kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi, kwa sababu yote ambayo alikuwa akienenda kwenye madhabahu ya Nabii Kiboko wa Wachawi yalikuwa ni mambo ya uongo, lakini pia ni mambo ya upotoshwaji, lengo na nia kujipatia kipato tu. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya waumini juu hiki ambacho amekuwa akikifanya Nabii Kiboko wa Wachawi. Lakini waumini walifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba wanashukuru mamlaka husika kufungia kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi, kwa sababu Nabii Kiboko wa Wachawi bwana alikuwa akiuza maji pia kwa gharama kubwa, ambayo watu ambao wamekuwa wakienda na matatizo mbalimbali na shida mbalimbali ili waweze kutatuliwa matatizo yao, walikuwa wakilazimishwa kununua yale maji ili waweze kupaka na kunao, lengo na nia kuondoa zile tunaita laana zote ambazo wametoka nazo huko, ili waweze kukutana na Nabii Kiboko wa Wachawi, kwa maana kwamba yeye alikuwa akijiita mtakatifu. Kwa hiyo ili uweze kuonana naye lazima ununue hayo maji kwanza, unawe, alafu ndo ukutane na Nabii Kiboko wa Wachawi. Kwa hiyo yote haya yameonekana kwamba kama vile Nabii Kiboko wa Wachawi alikuwa akitumia kimvuli cha Mungu, lengo na nia kujipatia kipato, kwa maana kwamba alikuwa akitumia nguvu za kishirikina. Sasa baada ya kusambaa kwa hizi taarifa bwana, kukaibuka na taarifa zingine za Nabii Kiboko wa Wachawi bwana aliondoka hapa nchini Tanzania kukimbilia huko kwao Kongo, kwa sababu zinaeleza chini ya kapeti ya kwamba Nabii Kiboko wa Wachawi bwana sio Mtanzania, kwa maana kwamba alikuja huku Tanzania kufungua hilo kanisa ili kujipatia kipato tu, kwa maana kwamba baada ya kuonekana kwamba vibali ambavyo alikata kwa ajili ya kanisa lake kuonekana kwamba ni vibali vya kugushi tu, na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwenye kanisa lake kuonekana kwamba ni mambo ambayo hayaendi kiungu, bali amekuwa akitumia nguvu za kishirikina. Nabii Kiboko wa Wachawi aliamua kwamba atimke kutimkia huko kwao Kongo juu ya haya ambayo amekuwa yakimkabili, na watu wamezungumza kusema kwamba Nabii Kiboko wa Wachawi imeonekana kwamba kama ni tapeli, kwa sababu alichukua pesa za watu wengi sana. Kwa hiyo hata alivyoondoka baada ya kanisa lake kufungiwa, aliondoka na pesa za waumini wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa taarifa za kufungiwa kwa kanisa la Nabii Kiboko wa Wachawi, Nabii Dominic ambaye sio Mtanzania, alitokea huko Kongo. Sasa baada ya kuenea kwa hizi taarifa bana, siku ya jana kumesambaa kwa video clip zikimuonesha Nabii Kiboko wa Wachawi akizungumza kusema kwamba juu ya haya yote ambayo yametokea, kusema kwamba yeye bwana anaiomba mamlaka husika juu ya haya ambayo yametokea kwenye kanisa lake, kwa maana kwamba yachunguze vizuri, kwa maana kwamba kile ambacho amekuwa akikifanya kiukweli kimeonekana kwamba ni kitu cha kimungu, kwa maana kwamba kutoka moyoni mwake amezungumza kusema kwamba yeye alikuwa akisaidia watu, yeye alikuwa akiponya watu, lakini pia amekuwa akitatua matatizo mbalimbali ya Watanzania. Kwa hiyo kuondoka kwake yeye kumekuwa kama pigo hivi kwa baadhi ya waumini hapo kwenye kanisa lake, kwa sababu kuondoka kwake yeye kumerudisha wale ambao wamekuwa wavuti bangi sasa wanavuta bangi, lakini pia kuondoka kwake yeye kumepelekea wale ambao waliacha uchawi hivi sasa wamerudia uchawi, lakini pia kuondoka kwake yeye Kumepelekea kusababisha wale wote ambao walikuwa wakiwa na matatizo ya kiuchumi, yale matatizo ya kiuchumi yamerudi maradufu, kwa maana kwamba kama ni pigo hivi kuondoka kwake. Lakini pia kuondoka kwake yeye hapa Tanzania kumepelekea kusababisha watu kulala na njaa, kwa maana kwamba wale wote ambao amekuwa akiwaajiri kuwalipa kupata kipato wamekuwa wakilala na njaa. Kwa hiyo alikuwa akiomba mamlaka husika kupitia Rais Samia Suluhu Hassan wachunguze haya mambo vizuri, kwa kutengeneza mazingira ya kutaka kumrudisha Nabii Kiboko wa Wachawi, kwa maana kwamba wamsamehe kwa yale ambayo amekuwa akifanya na kutengeneza mazingira ya kuzungumza kusema kwamba inabidi akate vibali mara mbili juu ya vile ambavyo alivifanya ili aweze kurudisha huduma hapa Tanzania, kwa sababu kuondoka kwake Tanzania kumepelekea kusababisha kuleta wimbi kubwa sana la watu ambao wamekosa ajira, lakini pia kuleta wimbi kubwa sana kwa wale wote ambao wamekuwa wana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan ilibidi awaonee huruma wananchi wake kwa kumsamehe Nabii Kiboko wa Wachawi ili aweze kurejesha huduma hapa Tanzania. Ni kauli ambayo alizungumza Nabii Kiboko wa Wachawi kupitia kwenye moja video ambayo imevuja kwa mitandao ya kijamii kumuomba Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mamlaka yake husika ambayo imefungia kanisa lake ili waweze kumpunguzia adhabu, waweze kumsamehe Nabii Kiboko wa Wachawi aweze kurudisha huduma hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini ukiachana na Nabii Kiboko wa Wachawi, kulisambaa kwa video clip nyingine ikimuonesha mwanamke wa Nabii Kiboko wa Wachawi akimlilia Rais Samia Suluhu Hassan kumuomba, kumwambia kwamba Nabii Kiboko wa Wachawi Nabii Dominic bana ameondoka Tanzania kwenda huko Kongo. Hii ni kutokana na taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kufungiwa kwa kanisa lake na kutotakiwa kuendelea kubaki hapa Tanzania. Na huyo mwanamke bana alisikia kuzungumza kusema kwamba Nabii Dominic amemwachia watoto wawili, kwa hiyo hawa watoto atawalea nani? Kwa hiyo amemlilia Rais Samia Suluhu Hassan kumuomba amsamehe mume wake ili aweze kurudi Tanzania, aweze kurudisha huduma ili waendelee kupata maisha yale ambayo alikuwa akiishi kipindi fulani. Ni kauli ambazo zimekuwa zikienea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kumhusu Nabii Kiboko wa Wachawi. Sasa baada ya kufungiwa kanisa Nabii Kiboko wa Wachawi, baadhi ya manabii pamoja na wachungaji hapa nchini Tanzania wamezungumza kwa namna ambavyo wameelewa juu hiki ambacho kinaendelea, wengine wakionekana kwamba kama vile Nabii Kiboko wa Wachawi ameonewa, lakini bwana mkubwa Mwamposa ambaye ni mhudumu wa kanisa la Rise and Shine, mchungaji wa kanisa la Rise and Shine huko kwa jijini Dar es Salaam, alizungumza hili kusema kwamba hata Yesu mwenyewe alishazungumza kusema kwamba kutatokea manabii wa uongo ambao watakao kuwa wanatumia jina lake ili kujipatia kipato. Ndio haya ambayo amekuwa akionekana na kusema kwamba Mungu wao huwa hataniwi, huwa anajibu hapa hapa kwa wale wote ambao wamekuwa wakitumia jina vibaya la Mungu ili kujipatia kipato, watajibu hapa hapa duniani. Ni kauli ambayo amezungumza nabii hapa namzungumzia Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine juu ya hili ambalo limeendelea na baadhi ya watu kuwarusha maneno baadhi ya waumini kuonekana kwamba wote ni wale wale tu ambao wamekuwa wakitumia jina la Mungu ili kujipatia kipato. Kwa hiyo kupitia Nabii Dominic amewachafua manabii wengine hapa Tanzania kuonekana kwamba wanavuta waumini ili kujipatia kipato. Kumbe kuna baadhi ya makanisa ambayo yanaenenda mienendo ya kimungu na wala sio masuala ya kipato. Kwa hiyo wangepuuza tu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mtumishi huyu Dominic ambaye ni Kiboko wa Wachawi kwa kufungiwa kanisa lake. Kwa hiyo ni mambo ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya waumini na watu mbalimbali wananchi wa Tanzania kuzungumza kusema kwamba watu wengi hivi sasa wameamua kubadilisha makanisa ili kujipatia kipato juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea. Unadhani kwamba huu uamuzi wa mamlaka kufungia kanisa la Nabii Dominic ambaye ni Kiboko wa Wachawi ni sahihi au wamemwonea Nabii Kiboko wa Wachawi? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho kinaendelea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapa Bio Media. Baki nasi for more update. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapa Bio Media. Ciao.